Mungu anataka toba. Waraka wa pili wa Petro, waraka wa Petro wa pili 3 mstari wake ni wa 10. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Mungu anasema siku ya kuja kwa Yesu Kristo itakuja kama mwizi. Mwizi anapokuja kuibia hakupatii taarifa, anakuja ghafla pa. Mungu anasema Yesu atakuja kama mwizi. Yesu akija atakupata kwa hali gani? Posa ya moyo wako iko vipi? Yesu anakuja kama mwizi, atakupata kwa dhambi zako, atakupata kwa uzinzi, kwa usharati, kwa umalaya, kwa ushoga, kwa ulesbian, kwa chuki, kwa kiburi, kwa tamaa, kwa majivuno, kwa ufisadi, kwa ulevi. Yesu anakupata hapo. Yesu anakuja kama mwizi. Andaa moyo wako. Unaandaje moyo? Hatua ya kwanza ni kuzikiri dhambi zako. Kukiri ni kuzisema. Waraka wa kwanza wa Yohana 1:9, tukiziungama dhambi zetu Mungu ni mwaminifu, atatusamea na kutusafisha kwa udhalimu wote. Hatua ya pili ni toba. Ezekieli 18:30, nitawahukumu e nyumba ya Israeli, kila moja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, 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 geukeni kutoka makosa yenu yote. Hatua ya tatu ni kumwamini Yesu, kuamini damu Yesu Kristo imemwagika, dhambi zako zioshwe. Mathayo 26:28, hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu anakuita we nani wewe? Mungu anakuita na lazima utambue uovu wako, lazima utambue uovu wako. Dhambi zako unazijua, makosa yako unayajua, uzinzi, mafarakano yako, matusi, uizi, kutotii wazazi, maovu yako unayajua. Na kuna dhambi ambayo mwanadamu alipokea bila kutenda chochote. Zaburi ya 51 mstari wa 5. Mimi na wewe, Adamu alipoasi, mimi na wewe tukawa wenye dhambi tangu tumboni. Na Yesu anakuambia ni lazima utubu, lazima uzaliwe mara ya pili, na ni lazima uishi maisha matakatifu. Wapendwa, hakuna shortcut ya kuingia mbinguni. Mungu hata compromise kipimo chake cha utakatifu. Mungu hata compromise standard yake ya utakatifu. Geuka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, ondoka kwa njia mbaya, la sivyo Mungu atakuchoma milele, na si mpangilio wake. Baada ya maisha haya kiburi wa kinaisha. Mwanadamu ana kiburi akiwa duniani hapa, lakini baada ya maisha haya hakuna kiburi. Ni bora kiburi yako ishe sahihi, kiburi yako ya kutenda dhambi, ujeuri wako wa kutenda dhambi, ujeuri wako wa kuendelea kushiriki ngono na hujaolewa.
Mtu yote ambaye analala na wanawake zaidi ya wawili ni malaya. Ondoka kwa umalaya, usijione mzuri. Kama unalala na wanawake zaidi ya wawili, wewe ni malaya. Maandiko yanasema hivyo. Maandiko yanakuita malaya peupe pakavu. Jichunguze, jichunguze. Mimi kama nalala na wanawake zaidi ya wawili, mimi ni malaya. Maandiko yananiita hivyo. Lakini kwa uwezo wa Kristo Yesu na nguvu za Mungu, huko sipatikani. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu hayuko tayari kukaa na malaya. Mungu hayuko tayari kukaa na malaya. Ondoka kwa njia mbaya, ondoka. Huwezi kuwa malaya duniani, huwezi kuwa malaya duniani alafu ufe uende malaya mbinguni kama malaya, haiwezekani. Ondoka, olewa, tulia kwa ndoa yako. Oa, tulia kwa ndoa yako. Mungu anataka toba. Mungu hataki uchafu. Wengi tumejaa makanisani, si vibaya kwenda kanisani, lakini kujificha kanisani ukiendelea kwa dhambi ni uovu. Mungu anataka toba. Mungu hakai na vitu vichafu. Geuka kwa msamaha. Hakuna shortcut. Wapendwa, kuingia mbinguni hakuna shortcut. Lazima tutubu kwa uwezo wa Mungu, tuamini na tuishi maisha matakatifu. Yesu hakumwaga damu bure. Kuna kitu kilioshwa, kuna kitu kilioshwa, dhambi ya mwanadamu. Mungu anakuita utubu. Una miaka 16, una miaka 18, umejua tendo la ngono, wewe si mtoto, nenda uoe. Umebalee. Unapojua ngono tu, wewe si mtoto, nenda uoe. Wacha upuzi. Unaweka mimba tuna uhusiano, utachomeka milele. Ukijua ngono umekuwa mtu mzima, nenda ukaolewe, nenda ukaoe. Mbona uoi? Unavunja amri ya saba ya Mungu. Ondoka kwa upuzi na ujinga, nenda ukaolewe. Naishi maisha kama malaya, unadanganya watu ni mzuri, wewe si mzuri. Kama hujaoa na unatulia kwa ndoa yako, wewe ni malaya mwingine tu. Mungu anataka toba. Geuka kwa ufisadi, geuka kwa mafarakano, geuka kwa uzushi, geuka kwa usga, geuka kwa ulevi. Hypocrisy, unafiki ndio umejaa. Usijione mzuri. Kama unaishi maisha machafu, wewe ni mchafu. Kama unaishi maisha machafu, wewe ni adui ya Mungu. Usiwe hypocrite, usiwe mnafiki. Kama ni malaya, njoo mbele za Mungu kama malaya. Ukitaka kusamehewa, sio kanisani unapiga piano na wewe ni malaya mkubwa. Wamdanganya nani lakini? Wewe nani? Wamdanganya nani? Maisha yako milele utahukumiwa mwenyewe. Hypocrisy, unafiki. Yesu anakuambia safisha kikombe ndani, ndani ni kwa moyo, ili nje ipate kuwa safi. Mwili pia unafaa uwe msafi. Ikimbie dhambi, usionekane mzuri nje na ndani wewe ni mchafu. Weza kuwa unaenda msikitini, weza kuwa unaenda kanisani. Jiulize swali hili, unalala na mwanamke hujaoana naye, unalala na mwanaume hujaoana naye, uko kwa ndoa unatoka, unalala na wanaume wangapi wewe? Wewe ni mzinzi na ni malaya. Kama unafanya hivyo, malaya ni mtu ambaye anavalisha wanaume. Malaya ni mwanamke ambaye anavalisha ni mwanamke anavalisha wanaume. Malaya ni mwanaume anayelala na wanawake. We ni huyo. Kama unafanya hivyo na uko kanisani, hiyo ndio sura yako. Hautasimama mbele ya mchungaji, Mbinguni mchungaji wako atasimama mbele yako. Huyu mtoto alikuwa mzuri mzuri nje, lakini ndani ni kaburi lililooza. Usiwe hivyo, tafuta toba, tafuta toba, geuka kwa nshamba, sio mfarisayo. Usiwe mfarisayo, maisha yako ni yako, Mungu anajua dhambi zako. Ondoka kwa show. Usitake uonekane mzuri kwa watu. Mwanadamu ana mbingu ya kupeleka. Mwanadamu akifa akioza ni mabuu. Utasimama mbele za Mungu. Ni dhambi gani umezificha? Dhambi gani unazifanya kisiri? Mungu anakuambia utubu. Kutubu ni kuja mbele za Mungu vile ulivyo, kukiri maovu yako na makosa yako na kuamini wewe ni mwenye dhambi tangu tumboni na kusikiza injili ya Yesu Kristo. Kutubu, kugeuka kwa njia mbaya na kuamini kile ambacho Kristo alikufanyia na alinifanyia, na kuanza kuishi maisha masafi, kutafuta kanisa na kukaa hapo. Mungu anataka maisha masafi. Yesu ni ukweli, Yesu ni ukweli. Basi inafaa ishi maisha ya ukweli. Yesu ni nuru, ndani yake hakuna giza. Yafaa uishi maisha masafi. Maisha gani unaishi? Mfisadi, mnafiki, wamwisha nani wewe? Jichunguze. Mamako ana mbingu, babako ana mbingu, mamangu mimi ana mbingu, nyanyako ana mbingu, rais wako ana mbingu, maaskari hawana mbingu. Mbingu iko nayo ni ya Mungu na ni mtakatifu na hataki uchafu. Unamwisha nani? Mchungaji wako ana mbingu, mimi mwenyewe sina mbingu, wachungaji wangu hawana mbingu. Unamwisha nani wewe? Utakuwa mgeni wa nani? Ustadhi wako ana mbingu, utakimbia wapi wewe? Ondoka kwa umalaya, umalaya, ondoka huko. Mungu akupatia pumzi, uende ukamangane. Mungu haipendi dhambi. Sodoma na Gomora Mungu aliichoma na akasema Sodoma ni mfano wa kile atakifanya siku ya mwisho. Ushoga ulikuwa Sodoma, umalaya ulikuwa Sodoma. Likoni haina tofauti. Watu wa leo hawana tofauti. Ukikutana na mwanamke na mwanaume, kitu ambao mnafikiria ni umalaya. Ondokeni kwa njia mbaya. Kaa chini ujioji. Ukisoma Waefeso 5, ukisoma mstari wa 3 mpaka 6, maandiko anasema watu waache upuzi, watu waache upuzi, uache upuzi. Yesu, unafikiria Yesu angekuja Likoni angehubiriaje? We nani wewe? Unafikiri Yesu angekuja Likoni na mwili angehubiriaje? Acha tuangalie Mathayo 4:17. Hivi ndio Yesu angehubiri. Tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema tubuni. Yesu akisema tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu alihubiri toba, toba, toba ni kutaja makosa na kuambia watu waondoke kwa makosa yao. Yohana 7, Yohana 7. Hivi ndio Yesu alihubiri na ni hivi hivi. Yohana 7:24. Samani. Yohana 7:7. Yesu anasema hivi, Yohana 7:7, ulimwengu hauwezi kuwachukia nyinyi, bali Hunichukia mimi. Yesu anasema ulimwengu hawezi wachukia nyinyi, lakini ulimwengu ulimchukia Yesu. Kwa nini ulimwengu ulimchukia Yesu? Kwa sababu Yesu anasema kwa sababu mimi nawashuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu, ni mbovu. Yesu anasema Mathayo 7:7, ulimwengu hawezi kuwachukia nyinyi, lakini ulimwengu unaweza kumchukia Yesu. Kwa nini? Maandiko anasema kwa sababu Yesu alishuhudia ya kuwa kazi zake ni mbovu. Yesu akija Likoni atashuhudia kazi mbovu za watu wa Likoni. Nini? Hivyo ndio Yesu atasema. Yesu atashuhudia kazi mbovu za watu wa Likoni. Usifikirie huyu mhubiri pengine ni mkali, maneno anatumia hayako sawa. Kila kitu kinachotumiwa kiko kwa Biblia. Angalia, shida ni umekumbatia manabii wa uongo, hawakuambii ukweli. Unakuja kanisani kama shoga, ana shida. Unalala na bwana wenyewe, ana shida. Hamutambui washerati hawana mali paradiso. Haujui walevi hawaingii paradiso. Yesu hakupendeza watu. Yesu hakupendezi. Yesu anakuambia ukweli. Utubu sawa, usipotubu kiama unangojewa, unangojewa wewe. Ondoka kwa njia mbaya, geuka, mregelee Mungu wako, mwamini Kristo, ishi maisha masafi, ishi maisha masafi. Kama utatii bure yako, ukitii wokovu kwa nafsi yako.